Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvuna ishara, maajabu na miujiza. Amen. Haleluya. Na tukaongelea mambo mengi sana. Amen. Lakini nitarudia vitu viwili vitatu tu kwa ajili ya wale ambao mkuwepo, ili niende kwenye kile ninachokitaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kuangalia kuhusu mapenzi ya Mungu. Amen. Tukaja kugundua ya kwamba mapenzi ya Mungu yanafunuliwa ndani ya Kristo. Amen. Kwa hiyo tukasema ukimjua Kristo, Kristo anafunua mapenzi ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tukaenda tukasema kwamba imani inazaliwa pale mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inazaliwa pale mapenzi ya Mungu yanapojulikana. Na tukasema kwamba huwezi ukamwamini mtu ambaye haumjui tabia yake. Huwezi ukamwamini Mungu ambaye haumjui tabia yake. Kwa hiyo ni lazima umjue Mungu tabia yake ikoje. Kwa sababu nikasema kwamba maarifa ulionayo kuhusu Mungu yanaathiri kila kitu kuhusu maisha yako ya kiroho. Namna unavyoomba, namna unavyotoa, namna hata unavyohusiana na wapendwa wenzako ni matokeo ya maarifa ulionayo kuhusu Mungu. Kwa hiyo hivyo maarifa kuhusu Mungu ni jambo la msingi sana, kwa sababu yanaathiri kila kitu kwenye maisha yako. Hata namna unavyohusiana na mume wako na mke wako inatokana na maarifa ulionayo kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaja kugundua kwamba Mungu ni Baba. Amen. Sitaenda sana kwenye details kwa sababu nielezee neno baba maana yake ni nini. Amen. Kwa Mungu ni baba yetu. Tumezaliwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatujali katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukaona tabia yake ya kwamba ni Mungu mtoaji, ni Mungu anayependa kusaidia, na kila wakati unapotaka msaada wake utaupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Amen. Na kitu kingine nikawa nimekugusia kwamba nitakufundisha leo Jumapili ni kwamba katika moja kati ya kitu ambacho Mungu anakitaka ni uwe na afya njema. Hamtaki afya njema? Eh? Haleluya. Mimi hospitali sijui na mwaka wa 10 na ngapi sijawahi kuiona hospitali. Si hata nimeacha kuhesabu. Kwa sababu nishasemaga kitu kimoja, ugonjwa hauwezi kukaa kwenye mwili. Hata hiyo kwako inawezekana. Ndio maana nataka nikufundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu anataka uwe na afya njema. Kwa nini? Kwa sababu tupo katika hii miili ambayo Biblia inasema ni miili ya kufa. Amen. Kwa hiyo from time to time unakuta unaumwa. Haleluya. Unaumwa, unakuta mtu leo hii tu amelala yuko mzima, anaamka yuko hoi, amelazwa amewekewa na mipira. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo tunahitaji uponyaji mara kwa mara, kwa sababu kuna wakati miili yetu inakataa. Amen. Inakataa. Kwa hiyo hivyo Mungu anataka miili yetu ipate uponyaji. Kwa ajili gani? Kwa sababu Mungu anataka itumie miili yetu kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hakuna ugonjwa unaotakiwa kukaa kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo kila ugonjwa ndo unafunga viago vyake mazima katika jina la Yesu. Haleluya. Utanielewa tu baada ya dakika 0. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mzima. Mungu anataka uwe na afya njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana leo nataka nikufundishe namna hata ya kujihudumia uponyaji wewe mwenyewe. Haleluya. Na namna ya kuhudumia uponyaji mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa ni mtoto wako au nani yuko nyumbani hajisikii vizuri, unaweza kumhudumia uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo naenda kukufundisha kujihudumia mwenyewe uponyaji na pia kuhudumia watu wengine, kwa sababu unaweza ukamwamini Mungu kwa ajili ya mtu mwingine kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui uko tayari kwa ajili ya hii. Kwa sababu ngoja nikwambie, katika utajiri mkubwa katika haya maisha ya kimwili ni afya. Hata uwe na hela kiasi gani, ukiwa na afya mbovu huwezi kuona raha ya hela. Ni lazima uwe mzima ndio uenjoy vitu vya hapa duniani. Ndio maana Mungu anataka uwe mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa watu wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo leo nataka tuangalie kuhusu miujiza kwa ajili ya uponyaji. Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Andika hapo haraka haraka, miujiza kwa ajili ya uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Haleluya. Kama uko hapo hujisikii vizuri, baada ya dakika chache tu mambo yatabadilika. Amen. Na niliwaambia watu Jumapili, kama una mtu anaumwa yuko nyumbani au yuko mbali, njoo na jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni atmosphere ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayeumwa leo anaondoka yuko mzima katika jina la Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Amen. Naweza nikaanza sasa kufundisha. Umeshaandika kichwa cha somo? Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu hii itakusaidia. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kati ya mazingaombwe na miujiza. Haleluya. Yes, kuna tofauti kati ya mazingaombwe na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu sio mwana mazingaombwe, ila Mungu ni mtenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mtenda miujiza wala sio mwana mazingaombwe. Kwenye mazingaombwe hauhitaji kujihusisha kwa kitu chochote. Unaona kila kitu kikitokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwenye miujiza au muujiza ni collaboration. Collaboration unasema ushirikiano, eh? Muujiza ni ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muujiza ni ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe pointi vizuri sana, utanielewa. Muujiza ni ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu. Watu wengi wakionaga muujiza au wakipata muujiza kwenye maisha yao wanadhania kwamba ni Mungu tu ndo amefanya imetokea, lakini hawajajua kwamba sehemu ya kutokea huo muujiza wao pia walihusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hii nitakwambia siri kwa sababu gani watu wengi hata wakiombea uponyaji hawaponani. Haleluya. Kwa hiyo katika muujiza ni collaboration kati ya Mungu na mwanadamu. Ukisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31, uandike tu, utausoma nyumbani. Nitakuelezea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Amen. Biblia inasema kwamba na Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Amen. Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema kwamba kwa sura na mfano wake alimuumba mwanamke na mwanaume, akawabarikia, akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongea vitu vingi sana. Pointi yake ni nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tangia mwanzo mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba mwanadamu ndo taasisi pekee ambayo inatakiwa kuendesha mambo ya duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu ndo taasisi pekee ambayo inaendesha mambo ya duniani. Kwa hiyo hivyo mwanadamu ndo mamlaka iliyo duniani. Amen. Kufikia kwenye umbali ambao hakuna kitu chochote cha kiroho kinachoweza kutokea duniani bila ruhusa ya mwanadamu. Yes. Sio, unanisikiza vizuri? Naomba nisikilize hapa. Sikiza nikwambie, miujiza kwa itokea kama ajali inasababishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu, Mungu alimweka mwanadamu kuwa kama authority hapa duniani, kiasi kwamba hakuna kitu cha kiroho ambacho kinaweza kufanyika duniani bila ruhusa ya mwanadamu. Ndio maana Mungu akitaka kwenda kubadilisha sehemu huwa anamtuma mtu. Haleluya. Kitu kikubwa kwenye moyo wa Mungu ni wokovu kwa ajili ya wanadamu wote. Lakini mandate hii au mission hii Mungu amewakabidhi wanadamu. Anasema kwamba je, katika ile Warumi sura 10 anasema kwamba je, watamsikia, watamwaminije yeye wasiomsikia, na watamsikiaje yeye pasipokuwepo na mhubiri? Kwa hiyo wokovu wa milele wa mwanadamu umebebwa na mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo kama hakuna mhubiri wa kwenda kwa mtu, hakuna wokovu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri wapendwa? Amen. Kwa hiyo Mungu siku zote anatumia watu, amen, kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kiroho duniani katikati ya maisha ya wanadamu. Kwa sababu ili roho yoyote iweze kufanya kazi duniani inahitaji mwili. Hakuna roho yoyote ambayo iko angani. Hakuna roho yoyote ambayo iko angani. Kila roho unayoiona inafanya kazi ndani ya watu. Kwa sababu principle ya kuoperate hapa duniani ni lazima uwe na mwili. Huwezi kufanya shughuli zozote duniani mpaka uwe na mwili. Kwa hiyo Mungu yuko ndani ya watu na shetani pia yuko ndani ya watu. Kwa hiyo shughuli zao zote utaziona kupitia watu. Kwa hiyo roho yoyote isiyokuwa na mwili ni haramu hapa duniani. Unanifuatilia? Eh? Roho yote isiyokuwa na mwili ni haramu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu ndo anaamua nini kitokee duniani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaamua nini kitokee duniani. Angalia Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Tumefika hapo? Amen. Miujiza kwa ajili ya uponyaji. Na kuwekea msingi vizuri ule leo. Haleluya. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Tumefika hapo? Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 19. Kama umefika hapo sema amen. Tumefika hapo Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 19. Kama umefika hapo sema amen. Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake wakasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, wengine mmoja wapo wa manabii. Kwa hiyo Yesu akachukua swali lile lile akawageuzia wanafunzi wake. Mstari wa 15 anasema akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hii, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Yesu alichokuwa anamwambia Petro ya kwamba, kwa sababu mwamba sio Petro, mwamba ni Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia Petro ya kwamba kuzimu au mauti haitaweza kuzuilia kanisa langu kuzaliwa, kwa sababu baada ya Kristo kufufuka ndipo kanisa likazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anamwambia kwamba wala milango ya kuzimu haitaishinda. Sasa sikiliza, kumbuka Yesu anamwambia maneno haya Petro kabla hajafa. Kwa hiyo alikuwa anamwambia nini kitachotokea baada ya kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anamwambia kwa sababu umepata ufunuo ya kwamba mimi ni nani, basi kwenye siku ile nitakapofufuka haya ndio yatakuwa maisha yako. Kwa hiyo anamwambia Petro kwamba mstari wa 19, nami nitakupa wewe, sikiliza, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa nini? Tuko pamoja? Bwana sikia watu wachache sana. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Neno lile funguo ni neno basilia kwa Kigiriki ambalo linamaanisha mamlaka. Kwa hiyo anasema nami nitakupa wewe mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Alafu anamwambia lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Ni nani anaambiwa anafunga na kufungua? Ni mwanadamu, si ndio? Safi sana. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, haya ndio mamlaka ambayo utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kufunga duniani na unakuwa na uwezo wa kufunga mbinguni. Kwa hiyo baada ya Yesu kufufuka, kwenye mamlaka ya Kristo Yesu, mwanadamu aliyeokoka ana uwezo wa kucontrol mbinguni na duniani. Kwa hiyo duniani, Bwana Kapatili, vitu havitokei, vitu vinasababishwa kutokea. Hakuna jambo linalotokea by accident duniani, ni watu wanasababisha vitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe leo hii una uwezo wa kusababisha afya njema itokee kwako na kwa familia yako. Hujanielewa vizuri. Nasema hivi, hata wewe leo hii una uwezo wa kusababisha afya njema itokee kwako na kwa familia yako na kwa watu wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anamwambia lolote utakalofunga duniani litakalofungwa mbinguni. Amen. Kwa hiyo hiyo ni kukuonesha kwamba mwanadamu ni authority duniani. Amen. Kwa hiyo Mungu atafanya miujiza kwenye maisha yako, lakini mpaka apate ruhusa yako. Sio, mnanielewa vizuri? Mungu atafanya miujiza kwenye maisha yako ni mpaka apate ruhusa yako. Kwa sababu Mungu ajilazimishi kwa mtu. Mungu huwa anashawishi. Kwa Kiingereza anasema he persuades man. He does not impose himself on people. Mungu hajilazimishi kwa watu, ila Mungu anawashawishi watu. Anakuja kama baba aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sio kwa sababu Mungu hawatendei, ni kwa sababu watu wengi hamumpi Mungu ruhusa ya kuwatendea, lakini Mungu yuko tayari kuwatendea.
Yuko standby kuwatendea, lakini wengi hamumpi ruhusa ya kuwatendea. Sijui unanielewa nachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama kuna kitu ambacho kinamfurahisha Mungu, amen, katika maisha yako ni yeye kujibu maombi yako. Ni mapenzi yake kujibu maombi yako kila wakati unapoomba. Shida ni kwamba wengi hamumpi, amen, hamumpi hiyo ruhusa, na Mungu hawezi kukulazimisha kama umekataa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwepo katikati ya nguvu ya Mungu kubwa, lakini usiguswe na kitu chochote. Inawezekana kabisa kukaa katika kwenye utembeo wa Mungu mkubwa, lakini ukatoka kama ulivyoingia. Kama uniamini, uliza mwanamke aliyotokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ni watu wengi wanamgusa Yesu, lakini aliyepokea uponyaji ni mmoja. Unadhani wale watu walikuwa wanamzunguka Yesu walikuwa hawaumwi, walikuwa hawana shida? Kwa sababu gani waliposikia anakuja walimfuata? Kwa sababu walikuwa wana shida, lakini mioyo yao haikumpa ruhusa kugusa. Lakini yuko mwanamke mmoja aliyesema kwamba nikigusa pindo la vazi lake tu ugonjwa wangu utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanamke huyo ndo akakomandi nguvu ya Mungu ikadili na tatizo lake kwa miaka mingi pale pale. Mungu hawezi kufanya kitu kama hujampa ruhusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikwambie, matarajio, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio ndo uwanja wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio ndo uwanja wa miujiza. Kwa Kiingereza wanasema expectation is a mother of miracles. Matarajio ndio uwanja wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasababisha miujiza kama sio mtu wa kutarajia. Unapokuja ibadani usije kama mtu wa dini. Unapokuja ibadani tarajia kwamba kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. Kwa sababu matarajio ndio yanamfungulia Mungu kibali cha kuweza kutembea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tarajia ya kwamba japokuwa imebaki miezi miwili na nusu katika mwaka huu, vitu ulivyoanza kuamini Januari mpaka sasa vijatokea, tarajia vitatokea. Tumaini lako lisife katika kile Mungu alichosema. Tarajia kwamba itatokea. Tarajia dada, mume wako atabadilika katika jina la Yesu, kwa sababu hakuna kitu ambacho nguvu ya Mungu inashindwa kubadilisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna vitu vinavyobadilika kama haviko kwenye nafasi ya mtu kutarajia. Usichokitarajia hakiwezi kuja. Haleluya. Haleluya. Tarajia mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu kwenye matarajio ndio ipo tumaini. Kwenye matarajio ndio imani inazaliwa kwa ajili ya muujiza kutokea. Muujiza hutokei by accident. Muujiza unatokea kwa sababu umeutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema mtu anakuambia bwana kila kitu kwako hakifanyi kazi. Unaambia no no no, kwako wewe hakifanyi kazi. Lakini najua jambo moja, bado Mungu yuko kazini, anafanya mambo katika jina la Yesu. Lazima uwe na lugha ya matarajio kama unataka Mungu aingie kati kwenye maisha yako na kufanya mambo katika jina la Yesu. Lakini nikiangalia kuanzia kule mpaka kule mwisho, ninaona watu wenye matarajio katika jina la Yesu. Hivyo nikwambie, miezi miwili kwa Mungu anaweza akafanya tu ndani ya siku moja. Usiangalie miezi miwili iliyobaki, angalie kile Mungu alichosema atafanya, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Akisema lazima atimize. Endelea kutarajia. Kama hujaiona Jumapili, amka Jumatatu na matarajio. Kama hujaiona Jumatatu, amka Jumanne na matarajio. Kama hujaiona Jumanne, amka Jumatano na matarajio. Kama hujaiona Jumatano, amka Alhamisi na matarajio. Endelea kutarajia, kwa sababu kadri unavyozidi kutarajia ya kwamba hili lazima itendeke, ndivyo unavyozidi kusogea karibu na muujiza, ndio unavyozidi kusogea karibu na muujiza. Hakuna matarajio ambayo ni bure. Tarajia kupona, tarajia kupona, tarajia kwamba huu mwili ugonjwa huwezi kukaa. Haleluya! Tarajia kupona. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo inamfanya Mungu aweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtu mwenye matarajio kupita kawaida, kwa sababu najua tabia yake. Sio bwana kapati. Ni tunajua tabia yake ya kwamba ni Mungu hana kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali inaweza ikawa inasema vingine, lakini neno la Mungu ni halisi kuliko hali yangu. Neno la Mungu ni halisi kuliko ugonjwa.
Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu neno lake ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Mungu anapokupa neno lake, amekupa garantia ya jina lake. Haleluya. Tikisa jirani yako kushoto na kulia, mwambie tarajia wewe. Tarajia wewe. Mtu asiye na matarajio ni mfu aliyetembea. Mtu asiye na matarajio ni mtu ambaye ni mfu anayetembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Matarajio ndio yanakupa fuel, yanakupa mafuta ya kuzidi kusonga mbele bila kujali changamoto gani ziko mbele yako. Ndio yanazidi kukupa mafuta ya kuzidi kupasua malengo yako, ukijua kwamba one day yes, kwa sababu kila jitihada unayoweka ndio unasogea karibu na kufanikisha. Tarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako tarajia. Amen. Amen. Sasa elewa hii. Amen. Nguvu ya Mungu ina mambo manne. Haleluya. Ninaongelea kuhusu miujiza ya uponyaji hapa. Nisikize vizuri, itakusaidia, ndio maana andika. Kwa sababu wewe mwenyewe utafanyika kuwa mtumishi kwa kuhudumia mtu mwingine maana uponyaji. Haleluya. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kutibu. That's number one. Wanasema kwa Kiingereza the power of God is curative. Nguvu ya Mungu inatibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatibu. Haleluya. Haijalishi una maumivu, sijui una uvimbe, sijui una kansa. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kutibu. Haleluya. Haleluya. Nguvu ya Mungu inaweza kutibu. Kwa hiyo usiangalie kinachokusumbua. Angalia kile nguvu ya Mungu inachoweza kufanya. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kutibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, nguvu ya Mungu ina uwezo wa kurejesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ini lake lilikuwa limeharibika, limefeli, lakini Mungu anarejesha, anaweka kitu kipya kabisa. Unakuta mtu afya yake ilikuwa imezorota, lakini kwa neno la Mungu unakuta afya yake inarejea tena na uzima kama mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wangapi mnanielewa mahali hapa, mseme amen. Kwa nguvu ya Mungu inarejesha. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukutunza au kukutunza au kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwa kesi kama ya Petro. Petro alikamatwa akawekwa gerezani, na kesho yake alikuwa anahukumiwa kufa. Amen. Alikuwa anahukumiwa kufa. Lakini kanisa liliposimama na kuomba, nguvu ya Mungu ikatuma malaika. Malaika akaenda akamtoa kwenye sentensi ya mauti, akamtoa nje ya gereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana amini neno la Mungu 100%. Sikiza nikwambie, neno la Mungu lina uwezo wa kukutunza katikati ya hatari kali. Ina uwezo wa kukutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya simba walio na njaa, Danieli akatunzwa na nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu iliwatunza wana wa Israeli wakiwa jangwani kwa miaka 40. Biblia inasema nguo zao wala viatu vyao havikuwahi kuchakaa. Iliwatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kukutunza. Ndio maana amini Mungu anapokuambia kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha nne, nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuumba kitu kipya. Ndio maana unakuta mtu figo zilizofeli zinatengenezwa zinakuwa mpya. Milango iliyofungwa unakuta mahali ambapo hata kupenya utegemee kupenya, lakini Mungu anatengeneza mlango mahali hapo unapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama uko hapa unaumwa, amen, I don't care ni ugonjwa gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu inaenda kutengeneza ngozi mpya, inaenda kutengeneza figo mpya, inaenda kutengeneza pigili za mgongo mpya, inaenda kutengeneza joint mpya, inaenda kutengeneza mfumo mpya katika jina la Yesu Kristo. Nasema hivi, sijali ripoti ya madokta. Kitu kimoja ninachokijua, nguvu ya Mungu inaenda kutengeneza vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kulikuwa kuna kansa ya koo, hiyo kansa inaenda kuondoka, koo linaumbwa upya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Sasa hili ndio tatizo la watu wengi. Amen. Haleluya. Ili uweze kuwa unapokea uponyaji kila wakati. Amen.
Na ili mtu mwingine ambaye unamwamini Mungu amponye aweze kupokea uponyaji. Amen. Lazima uelewe na ikae kwenye kichwa chako ya kwamba hakuna ugonjwa wowote unaotoka kwa Mungu. No disease comes from God. Hakuna ugonjwa wowote unaotoka kwa Mungu. Ni nani ameshafurahiaga kuumwa? Nataka nione huyo kiumbe wa kwanza. Ni nani anayefurahiaga kuumwa? Hakuna anayefurahia, si ndio? Lazima uelewe ili uweze kupona. Lazima uelewe ya kwamba hii kansa, hii uvimbe, hii allergy is not from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ugonjwa wowote unaotoka kwa Mungu. Kila ugonjwa unaouona ni kazi ya shetani, kwa sababu hakuna ugonjwa unaomtukuzaga Mungu hata kidogo. Kwa hiyo Yohana 10:10 anasema mwizi haji ila kufanya nini? Jamani, mbona mnasikia kabatini na sana? Mwizi haji ili afanye nini? Kuharibu na kuua. Ila mimi nimekuja muwe na nini? Kisha muwe nao. Ugonjwa unafurahisha? Ugonjwa unafurahisha? Ugonjwa unaleta uharibifu. Ugonjwa unaleta uharibifu.
Ndio.
Unaleta hasara.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo unatoka kwa Mungu. Haleluya. Ukilijua hilo, hakuna ugonjwa utakaa kwenye mwili wako, hata uje kiasi gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako aliyekaa kushoto na kulia, hakuna ugonjwa unaomtukuza Mungu. Haleluya. Kuna wengine ambao ni mabingwa, yani kuna watu ambao wakielezea ugonjwa mpaka unashangaa, yani unajua mpaka ukaanza kuupenda. Yani unajua hii pressure yangu mimi najua. Mimi najua hii pressure najua kabisa. Najua hata madaktari nilikuwa ninatibiwa na Daktari Franklin from Harvard University. Alisema hii pressure yangu sitakiwi kula miogo sijui na nini na viazi vitamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu wanaupamba ugonjwa kiasi kwamba yani unaonekana mbona kama ni mzuri, ngoja mimi nijaribu. Yes. Anakutajia macertificate hadi na madawa sijui endoxin, chloroquine, pharmacocillin, patastrokiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi unaupamba ugonjwa kiasi gani, huo ugonjwa humtukuzi Mungu. Mungu anatukuzwa tu akikuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapata utukufu wewe ukipona, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao ni wa kawaida. Sio unaongea na watu. Haleluya. Utanishukuru umekuja ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna ugonjwa wote ambao ni wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu magonjwa unayoona yanawapata watu yanakuja na maumivu na mateso makali ambayo yanawafanya watu wakate tamaa ya kuishi. Unajua kinachoua watu wana ugonjwa sio ugonjwa wenyewe, ila ni maumivu ya ule ugonjwa. Kuna watu wanaona mzazi wao jinsi anapoteseka hospitali, wanasema tu Mungu huyu mtu wake ampumzishe. Kuna mwingine anaumwa sana, anasema tu no, I cannot bear this pain again. Ukienda kule Ulaya, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa ni Uingereza I think, wamemkamata huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa ametengeneza kimashine cha kujiua. Na unaambiwa yani kwamba ukitaka kama umechoka kuishi, unaenda pale unajaza fomu, unaingia kwenye kile kimashine kinakudunga sindano. Na alipokilaunch watu karibu 327 wakarejista kujiua Uingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaweza ukawashangaa, lakini ile sio hali ya kawaida. Ni shetani yuko nyuma anawakandamiza watu ili wakate tamaa ya kuishi, wakati bado Mungu hajamalizana nao. Hiyo haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Nasema haitakuwa kwako katika jina la Yesu. Ndio maana by fire by force lazima upone. By By fire by force lazima upone. Nasema by fire by force lazima upone. By fire by force ugonjwa huwezi ukakaa kwenye mwili wako, kwa sababu Mungu anataka mwili wako kwa ajili ya kukutumia. Sijui unanielewa, useme amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu kwa sababu ya maumivu makali, amen, wanakata tamaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza nikwambie, kama ugonjwa ungekuwa unatoka kwa Mungu, Mungu asingekuwa anaponya watu. Unajua kwa sababu? Kwa sababu ana kivuli cha kugeuka geuka. Mungu amenyoka hivi, akiongea ndio inakuwa hivyo milele. Kwa hiyo kama Mungu anaponya, inamaanisha kwamba ugonjwa hautoki kwake. Kwa sababu hawezi kuwa anasababisha magonjwa afu anaponya. Huo utakuwa ni unafiki. Na mtu wa namna hiyo huwezi ukamwamini. Na sababu gani unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu kwa sababu ya tabia yake isiyobadilika. Ndio maana hata upitie nini na kila akisema unaamini, kwa sababu unajua alichokisema lazima akitende katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kataa ugonjwa na uchukie kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kataa kwa nguvu zako zote, uchukie, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu uwe katika afya njema. Angalia Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17. Kasuku naomba nisomee. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka wa 17. Yes.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo,
Wakamletea wengi wale pepo,
akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa
akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya watu walikuwa wafanya nini?
hawawezi, ili litimie lile neno lilinenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu
Ili timia lile neno lililonena nabii Isaya kwamba aliutwaa udhaifu wetu na kuchukua nini?
na kuyachukua magonjwa yetu. Magonjwa yetu.
Rudia tena hapa, alitwaa nini?
Alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Akachukua na nini tena? Naomba urudie tena, naona upande huu hajanielewa. Akatwaa nini?
Alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Akachukua na nini tena? Unaelewa maana yake? Kwamba alichukua magonjwa yetu yote ili sisi tupate uzima wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiona mwili wako tu umeanza kumisbehave au uelewi, anza kuongea haraka ya kwamba alitwaa madhaifu yangu na akachukua magonjwa yangu. Huwezi ukakaa kwenye mwili huu. Hakuna ugonjwa ambao unabishiana kwenye mamlaka ya Mungu. Mgonjwa wote unaouona unatii jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kuwaponya watu. Ni mapenzi ya Mungu kuwafungua watu. Lazima uje unatarajia. Amen. Haleluya. Tazama Yesu. Sasa kabla Yesu akuponya, ukisoma katika hizi Injili nne. Amen. Bwana Yesu sasa ukiangalia huduma ya uponyaji ya Yesu, utagundua ya kwamba kabla Yesu ya kuwafungua watu au kuwaponya watu, aliwafundisha kwanza. Haleluya. Aliwafundisha kwanza, alafu kisha akaenda kuponya. It is very important unisikilize hapa. Kasupa, naomba nisomee Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24. Naomba nisomee.
Naye alikuwa akizungumza katika
Na alikuwa akizungumza katika nini?
Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao
Akifundisha katika masinagogi yao
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuihubiri habari njema ya ufalme
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akihubiri na kufundisha kisha akaponya. Sio aliponya afu kisha akahubiri na kufundisha. Sio, unaelewa vizuri? Soma Marko sura 16 mstari wa 20. Mnabarikiwa? Mnabarikiwa? Marko sura 16 mstari wa 20.
Nao wale wakatoka
Nao wale wakatoka
wakahubiri kote kote,
wakahubiri kote kote,
Bwana akitenda kazi pamoja nao
Bwana akitenda kazi pamoja nao
na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
na kuthibitisha nini? Kwa ishara iliyofuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wanafunzi wake wakatoka wakaenda kuhubiri.
Wakihubiri injili ya Kristo. Biblia inasema Bwana akathibitisha lile neno kwa ishara iliyokuwa inaambatana nalo. Unaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niangalie hapa mpendwa. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatangulia matendo yake. Ndio maana haleluya, mtu yoyote unayetaka kumhudumia uponyaji, cha kwanza umuombee. Unamjaza kwanza maneno ya imani, kwa sababu imani ndio ground kwa ajili ya uponyaji. Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa akifundisha na kisha akahubiri na kuponya. Mitume wake hivyo wanasema wakatoka wakaanza kuhubiri na Mungu akathibitisha walichokuwa wanakisema kwa ishara na miujiza. Kwa hiyo neno la Mungu linatangulia matendo yake. Siku zote Mungu kabla hajatenda anatanguliza neno lake. Unaona, unaposikia hii, ukiamini hili ninalokuambia, matendo yake yakija yanathibitisha alichokuwa anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu sio tu, unaona haya maandiko tunayosoma, sio tu kwa ajili ya kusoma peke yake, ila ni kwa ajili ya kuamini pia. Hatulisomi tu neno la Mungu peke yake, ila tunaliamini pia, kwa sababu hayo maandiko yameandikwa kwa ajili ya ushahidi wetu. Hallelujah. It is written for our evidence. Yameandikwa kwa ajili ya ushahidi wetu ya kwamba Mungu aliyekuwa anatenda nyakati zile ndiyo Mungu anayetenda nyakati hizi, kwa sababu yeye ni yule yule jana na leo na hata milele. Kama aliponya enzi zile, anaponya mpaka sasa na ataponya hata kesho. Kama aliokoa nyakati zile, anaokoa mpaka sasa na ataokoa kesho. Sijui unanielewa ninachokwambia. Kama alifungua milango namna ile, kama aliweka njia mahali pasipokuwa na njia, ndicho anachofanya hata sasa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie yote ambayo unayasoma humu ndani ndio Mungu anayatenda mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijali ni ugonjwa gani unasumbua, unamsumbua sijui uncle wako, shangazi yako, I don't care. All I know ya kwamba God is here to heal you. Mungu yuko kazini kwa ajili ya kukuponya katika jina la Yesu. Yuko kazini kwa ajili ya kutengeneza upya mwili wako katika jina la Yesu. Sijui magonjwa ya ngozi, hiyo ngozi inaenda kuwa kama ya mtoto mchanga katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni matatizo ya uzazi, huo uzazi unarekebishwa katika jina la Yesu. Sijui kizazi hakiwezi kupata mtoto, leo hiyo kizazi kinafanywa upya, kinatengenezwa upya, na mpira wa kwanza ukiingia utakuwa mapacha katika jina la Yesu. Wewe unadhani nimekuja hapa kucheza? No, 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 no. I'm not come here to play. Nimekuja ku decree and declare in the mighty name of Jesus kwamba unayesikia neno hili katika jina la Yesu, kuna mambo mapya yanatengenezwa katika jina la Yesu. Sijui ni madaktari dawa zimekataa, lakini haiwezi kukataa kwenye nguvu ya Mungu. Sijui hiyo ngozi imekataa kwa ajili ya sindano na dawa, nakwambia iko dawa bora kuliko zote, inaitwa neno la Mungu, na Mungu amenituma na hilo neno katika jina la Yesu, ya kwamba chochote kilichokuwa kimeharibika kinaumbwa upya, chochote kilichokuwa kimeharibika kinaumbwa upya, kiungo chochote cha mwili wako kilichokuwa kimeharibika kinatengenezwa upya katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kwa afya ilikuwa imezorota inarejeshwa kwa uzima wake katika jina la Yesu Kristo. Nasema inarejeshwa kwa uzima wake katika jina la Yesu, inarejeshwa kwa uzima wake. Vichwa vilikuwa vinasumbua, migongo, miguu yote inanyooshwa katika jina la Yesu, inarejeshwa kwenye hali yake ya kawaida. Wangapi wananielewa mahali hapa? Ningekuwa na wewe ningerukaruka kwa miguu yako na niseme yeah! Haleluya. Kaa chini kidogo. Kaa chini nimalizie. Oh, ramasuka. Pale baba sata. Pale baba sata. Hatujaja kucheza mahali hapa. Hatujaja kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limewekwa kwa ajili ya ushahidi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana vitu vikiwa vinakuzingua, kaa chini na Biblia yako, anza kufungua uone matendo makuu Mungu aliyokuwa anawatendea watu. Kadri unaposoma inaanza kuzalisha imani yako. By the time unauangalia mlima wako namna hii ni kichuguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko unayoyasoma, amen. Haleluya, ni ushahidi wa neno lililo hai. Biblia inasema kwamba maana neno lako li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, maana yake it is working.
Well. Chukua hiyo, nenda nayo. It is working. Hallelujah. Ukiambiwa kwamba familia yako, watoto wako watakuwa aibu kwako, it is working. Sio, unaelewa vizuri? Neno la Mungu li hai, linafanya kazi, linatenda kazi, litazidi kutenda kazi hata sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ala basoto lomosaka. Nikiangalia hivi nyuso zenu, ninaona tunamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tukifika mpaka Disemba, oh, tunamaliza kwa ushindi because the word of God is working. Neno la Mungu linafanya kazi. Alafu anasema lina nguvu. Inamaanisha neno la Mungu lina uwezo wa kufanya kile lilichosema. Haleluya. Haleluya. Mungu akikwambia vita vyako is over, believe that. Amini. Amini hilo. Amini hilo. Kwa sababu shetani anachofanya mara nyingi ukitoka umepokea, anainuaga mazingira yainuke zaidi ya mwanzo ili utilie shaka ulichokipokea wakati uko ibadani. Sawa? Ndio maana kama ulikuja na maumivu machache, ukitoka ndio siku hiyo utakuta hoi. Sasa hapo ndio unasema, baba kwa. Mpaka unashikiliwa namna hii huwezi kwenda chooni. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kutii yale maumivu. Haleluya. Lakini haujui jambo moja. Ukiona imeanza hivyo, unasema kwamba wakati wanakupeleka chooni, uko pale unasema makatusha taya rapataboshata. Ninachojua mgongo wangu ni mzima katika jina la Yesu. Ninachojua ya kwamba nimepokea uponyaji katika jina la Yesu. Na watu waliopona huwa wanafanyaje? Wanafanya vitu vya watu waliopona. Hautembei hivi tena, unanyosha, unaanza kufanya namna hii, unabeba ndoo namna hii, unaambia ngoja nikabebe ndoo kwanza ya lita 20. Bwana Yesu sasa, kwa sababu kuna ile tendo unafanya muujiza, uende kwa spidi upokee. Hausemi tu amen ninapokea. No, no, no. Imani inaonyeshwa na evidence ya matendo kwamba I am healed. Sio ngapi wananielewa mahali hapa? Mnanielewa mahali hapa? Mnabarikiwa mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio msingi wetu wa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio ushahidi wa tabia yake na kila atakachofanya. Na anafanyaje? Anakutendea mema katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Imani katika maandiko ni imani katika Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina watu wako mahali hapa. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Haleluya. Kwa hiyo imani katika neno la Mungu ni ya msingi sana. Amen. Haleluya. Kwa sababu chochote Mungu alichokisema juu ya maisha yako hakiwezi kutokea bila kukiamini na kukitembea na kukifanyia kazi. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri ninachoongea? Haleluya. Chochote Mungu alichokisema hakiwezi kufanya kazi. Amen. Haleluya. Bila kukiamini na kukitembelea kama alivyosema. Haleluya. Sasa mara nyingi tunawaambiaga watu kuwa na imani. But swali inakuja, imani katika nini? Katika Mungu. Okay. Vipi? Kitu gani kuhusu Mungu? Amen. Unaelewa msingi wa imani ulivyo? Haleluya. Haleluya. Ukijua tabia ya mtu hautajali kuhusu matendo yake, kwa sababu una uwezo wa kutabiri atakachokifanya, kwa sababu unajua tabia yake. Sio, unaelewa vizuri? Tabia ya mtu ndio inaongoza matendo yake. Chochote unachokifanya ni kwa sababu ya tabia ulionayo. Tabia ndio ina direct matendo yako. So Ukijua tabia ya Mungu ni rahisi kutabiri atakachokifanya. Umeelewa? Naona dada mmoja kanielewa. Haijalishi hali gani utajikuta humo ndani yake, kwa sababu unajua tabia yake kwenye hali hizo, basi unajua atakachokifanya. Kinachokufanya urelax katikati ya dhoruba kali ni kwa sababu unajua tabia ya Mungu wako. Kwa hiyo hivyo unajua atakachokifanya katikati ya dhoruba. Anasema majaribu ni kawaida ya wanadamu, lakini hataacha ujaribiwe kuliko uwezo wako, bali katika kila jaribu ufanye mlango wa kutokea. Kwa hiyo tunajuaga tabia yake kwamba katikati ya changamoto na milima na mabonde, yeye yuko busy kutengeneza mlango. Kwa hiyo tunajua atachokifanya ni kwamba haijalishi hali itakava kwa muda gani, jambo moja ninalolijua nitatoka, kwa sababu yuko busy anatengeneza mlango katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa mahali hapo? Aseme amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunakuwa na imani katika tabia yake ya kutobadilika badilika. Tunakuwa na imani katika tabia yake ya kwamba akisema jambo lazima alitimize. Kwa sababu tunajua tabia yake ni hiyo, ndio maana tunakaa imara. Tunajua ya kwamba wakati wowote muujiza unatokea katika jina la Yesu. Wakati wowote hapa jambo linatokea katika jina la Yesu, kwa sababu neno lake linatangulia matendo yake. Kwa hiyo ukitaka ujue Mungu atachokifanya, anza kujua kile alichokisema. Na amesema alichukua, sio akachukua. Alichukua udhaifu wako na akabeba magonjwa yetu yote, sio akayabeba, kashayabeba. Haleluya. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao una haki ya kikatiba ya kukaa kwenye mwili wako. Haki ya nini? Ya kikatiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani katika tabia yake ndio inatupa hakikisho ya kwamba kila alichokisema lazima akitende. Kwa hiyo ndio maana mioyo yetu inajawa na matumaini na matarajio, kwa sababu tunajua lazima afanye. Haleluya. Imani, unajuaga kuna ile umeme, kuna kitu wanakiita conductor. Eh? Conductor. Ile conductor si ndio inazalisha umeme. Baadaye sasa maetisha naomba mnirekebishe, wake mimi sio mtaalamu wa vitu hivi. Sasa imani ndio hizo ipo hivyo hivyo, ni conductor ya nguvu ya Mungu kuoperate kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni conductor ambayo ndio inapitisha nguvu ya Mungu iweze kuja katika maisha yako. Ndio maana mtu anayekuja ibadani na ategemei chochote, hata nguvu ya Mungu iwe tayari kumponya vipi hawezi kupona. Na guess what? Atalalamika, nimeombewa sana. Nimeombewa. Utaenda kuombewa kila sehemu mpaka wengine watakupiga na kung fu. Kuna wengine watakubeba hivi watakufanya kama punda. Na hautapona. Haleluya. Kwa sababu uponyaji unatembea nao. Amen. Kwa imani ni conductor. Mwambie jirani yako, weka conductor yako leo tayari. Wewe naona kama mwambie kama hauamini vile. Mwambie jirani yako mtikise namna hii kwa kuweka sura ya serious. Mwambie weka conductor yako tayari mchana wa leo. Kwa sababu unaenda kugongana na muujiza usiokuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Imani. Amen. Imani ndio inatengeneza atmosphere kwa ajili ya miujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ambao hawampokei, shida sio mhubiri. Shida ni wewe. Kwa sababu ukishamchukulia kama mabibi zao. Ndio maana mahali ambapo watu wamemzoea mchungaji wao, huwezi kuona nguvu ya Mungu. Hiyo imekaa kimya. Mazoea ndio kitu pekee kinachozuia nguvu ya Mungu isifanye kazi kwa watu.
Mtu uliyomzoea huwezi kumheshimu. Heshima na nguvu ya Mungu vinaenda pamoja. Mahali anapoheshimika mtu anaachilia kila alicho nacho. Ndio maana nasema ukimpokea nabii utapata thawabu ya nani? Unajua maana kupokea? Kwa sababu heshima inahusiana na namna unavyompokea mtu aliyetumwa kwako na Mungu. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta makanisa mengine, mchungaji wao akienda nje vitu vikubwa vinatendeka, lakini akija hapa watu wako vile vile, yani imekuwa kama watu wa dini. Unaanza kusema ile kanisa limeisha na upako. Hapana, upako hauishaji, upako ni mtu. Ni Kristo ndani ya mtu. Wewe ndo hauna upako kwa sababu umeshindwa kuelewa kanuni. Haleluya. Imani ndio inatengeneza atmosphere kwa ajili ya miracles. Ndio maana kabla hawajaponya watu walifundisha kwanza, kwa sababu neno la Mungu linatengeneza wingi kwa ajili ya watu kupokea. Kwa sababu ni mpaka uje kwenye sehemu ya maarifa ndio ni rahisi sana kupokea mtu akikwambia kitu. Ndio maana nimekwambia sasa hivi kuna atmosphere ya uponyaji. Nataka nikwambie tatizo lolote, sijui kizazi kinasumbua, whatever kinachokusumbua. Haleluya. Sijui una ndugu yako anasumbua, leo mlete hapa. Mvute kwenye akili yako, mlete hapa. Atmosphere ambayo iko sasa hivi, you will see what I'm talking about. Sikiza nikwambie, mimi sinaga mashaka na Mungu.
Amina sana.
I know. Sijui unataka mtoto usiku mwaka wangapi upate mtoto. Panya wenyewe wanakushinda kuzaa. Kwa nini usizae?
Ehe. Hapo hapo kazi ya.
Hakuna panya anaenda kwenye maombi kufunga na kuomba. Mende mpaka kila siku unatega. Leta henda usiku. Unatega. Na dagaa zile leta zile nzuri nzuri ndio wanapenda. Panya limenenepeana namna hii. Linakula tu msoso wa nyumbani kwako. Ukikuta tu mzee kafyatua 10. Mende mpaka unapulizia sha sha. Hawa waombi wala wafungi na wajajawa na roho. Wanafyatua. Vipi kuhusu wewe mwana wa Mungu? Tufyatua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza kwamba imani ndio inaongoza nguvu ya Mungu. Unajua yule mwanamke aliyepata uponyaji ya kwa kutoka na damu muda mrefu. Unajua yule alihijack muujiza. Kwa sababu Yesu alikuwa anaenda kwenye nyumba ya Yairo. Unaona? Kwamba kijana wake alikuwa anaumwa, akamwambia Yesu, amen, ya kwamba bwana, kijana wangu anaumwa, twende nyumbani ukampone. Yesu akasema twende. Wakati yuko njiani, yule mwanamke aliotoka na damu akasikia habari za Yesu.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu sasa akasikia mwanaume yuko mtaani. Angalia alichosema. Alianza hivi. Akaanza kusema moyoni mwake. Kamata hiyo principle. Nina vitu vingi vya kuambia, kila cha niishie na hii. Akaanza kusema moyoni mwake. Kabla hajafika, anaanza kusema, nikienda kugusa pindo la vazi lake nitapona. Imani inafunuliwaga katika unachoongea na unachofanya. Hofu nayo hivyo hivyo. Alianza kusema. Kwa hiyo Yesu yuko na safari ya kwenda kwa nyumba ya Yairo. Huku kuna mtu anaenda kwa hijack muujiza kwanza. Haleluya. Anasema nikigusa, kwa sababu kumbuka yule mwanamke zamani kwenye Israel, ukiwa na tatizo hilo la kutokwa na damu, unatengwa mbali na jamii. Kwa sababu kwenye tamaduni ya Yahudi hiyo ni ishara kama ni najisi. Kwa hiyo hawezi kuacha kitu najisi kikae katikati ya jamii. Kwa hiyo alitengwa. Na cha pili, kumbuka tatizo la miaka 12. Na cha pili, amen. Cha pili Biblia inasema alitafuta matibabu kote lakini ikashindikana mpaka akawa maskini. Kwa hiyo katengwa na jamii, kawa maskini alafu bado anaumwa. Lakini mwanamke hakujali. Haleluya. Haleluya. Anasema nikigusa tu pindo la vazi lake. Ndio maana unakumbuka watu mliokuja katikati ya wiki, kuwa makini na mambo unayoongea. Nakumbuka mnakuja, kuwa makini na mambo unaongea, kwa Sababu maneno yanadirect nguvu ya Mungu. Na hofu hivyo hivyo, kwa sababu imani tutaiona kwa maneno na tutaiona kwa maneno, na hofu pia tutaiona kwa maneno. Unakumbuka wale wakoma wanne, Gehazi na watoto wake? Haleluya! Ni watu waliotengwa kabisa nje ya mji, lakini wakainuka wakasemaje? E Bwana, sikiliza, tumekaa hapa vya kutosha. Amen. Anasema kwamba tukienda huku tutakufa. Tukienda kule pengine leo tutakufa, lakini ni heri tukafe huku tunasonga mbele. Walipochukua walipo translate maneno yao kuwa hatua kama shoto laba, wakaanza kutembea. Mungu akaungana kwenye hatua zao. Maadui wako kambini wakasikia, mbona hiki ni kishindo cha jeshi kubwa? Kumbe walikuwa wakoma wanne pamoja na Mungu. Wakoma wanne wakaokoa uchumi mzima wa taifa. Haleluya, haleluya! Jifunze kuongea maneno ya imani. Haleluya! Hata kama uchumi uko vizuri, mwambie watu no, Mungu anafanya kazi katika uchumi wangu. Mungu ananipa mahitaji yangu. Mungu analipa ada za watoto wangu. Now everything is well. Kila kitu kinaenda vizuri. God is working in my life in the mighty name of Jesus. Wanakuambia mbona kama umekwama hapa umegonga, mwambie no, no, no. Mungu anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Jifunze kuongea vile Mungu anavyoongea. Imani inadhihirishwa kwa kuongea. Amini. Anza hapo kuongea kwamba mimi ni mzima, mimi ni mzima, ndoa yangu iko vizuri, mume wangu yuko vizuri, atabehave kama mume, mke wangu yuko vizuri, kizazi changu ni kizima, miguu yangu ni mizima, kichwa changu ni kizima, watoto wangu ni wazima. Sijui unanielewa vizuri, ndoa yangu ipo tayari njiani inakaribia. Sijui unaanza kunanielewa vizuri. Lazima uongee, jifunze kuongea. Anasema neno hilo la ushindi liko karibu kinywani mwako. Mwanamke akahijack muujiza, unajua kuhijack, akavamia muujiza. Haleluya. Kaenda akagusa. Unafikiri kilichosababisha nguvu itoke kwa Yesu kwa mwanamke nini? Alianza kutengeneza atmosphere. Alianza kutengeneza wingu la muujiza kwa kuongea maneno ya imani kwamba ninaamini. Haleluya. Nikigusa yule jamaa hapa tatizo linakwisha. Ndio maana lazima ujifunze kuamini kikamilifu kitu ambacho Mungu ameweka juu ya mchungaji wako, ya kwamba sauti ya Mungu iko juu ya Apostle David, maelekezo yangu kuhusu maisha yangu yako juu yake. Baba akinena jambo akiniambia mwanangu relax, imekuwa, amini hivyo kwamba Mungu amesema. Oh. Haleluya. Haleluya. Watu walio na imani ni watu walio na matumaini, ni watu walio na matarajio. Kila wakati wanatarajia vitu vizuri kutokea, na ndivyo watu wao namna hiyo vitu vizuri vinawatokea. Sikiza nikwambie wapendwa, maisha hayaji kwa bahati mbaya. No, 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 no. Maisha yanafanywa yatokee. People make things to happen. Watu wanafanya vitu vitokee, na wao wana uwezo wa kufanya vitu vitokee kwenye maisha yako. Anza kunena maneno ya imani juu ya maisha yako. Anza kunena maneno ya imani juu ya watoto wako. Anza kunena maneno ya imani juu ya kazi yako. Anza kunena maneno ya imani juu ya biashara yako. Anza kuongea, usikae kimya. Kinywa kilichokaa kimya ni maisha yaliyofungwa. Ndio maana mtu anayekaa kimya aombe, ameamua kubaki alipobaki. Haleluya. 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 Sio wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wananielewa mahali hapa? Uko tayari? Maana naona wingu tayari lishabadilika. Sikiliza nikwambie. Leo ni kama buffet. Leo ni kama nini? Unajipakulia unavyotaka. Shando pratika los. Leo ni karamu ya Roho Mtakatifu. Leo ni karamu ya Roho Mtakatifu. Wakati huo naongea praise team haraka kwa sababu maso pratika toya. Shere pandorado sikataya. Simama kwa miguu yako. Male basotaraba. Makete riba soto riba soto. Lepata yana basoto. Male.
Bandeketaya basi. Shere patorada sikatayala. Sera mandera bosada babashata. Para babashata rabasete. Karibu Praise. Inua mikono yako namna hii.
Hakuna usiloweza,
Inua mikono yako namna hiyo. Fumba macho yako, usimwangalie jirani yako.
hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Lift up voice, say, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, usiloweza. Kwa sauti yako tumwambie Bwana, hakuna usiloweza, usiloweza.
Anza kuona kwamba hali yako inatatuliwa na Bwana. Anza kujiona ya kwamba tayari umeshapona. Wakati unaimba wimbo huu, anza kujiona kwamba hali yako yote Mungu tayari kashaiondoa. Anza kuona kizazi chako kiko vizuri. Anza kuona mwili wako wote umepona. Kama mtu amebeba mtoto wasaidie, wasaidie wote.
Usiloweza,
The power of God is all over this place.
usiloweza Bwana,
Haya baba.
hakuna usiloweza Bwana.
Anza kujiona mzima. Anza kujiona upande wa ushindi. Anza kuona familia yako imekombolewa. Anza kuona watoto wako wako vizuri.
Usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna jambo la kukushinda Bwana. Hakuna usiloweza, hakuna jambo usiloweza Bwana.
Nyosha mikono yako namna hii. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa kila kona. Sataramandeketa ya basata. Ripata yando pratiko torobo sata yaba. Lekoranda bashaketa yabo sata yaba. Lekoranda bashata. Mara baba sata. Kama uko mahali hapa na kuna sehemu ya mwili wako ina tatizo, ishike mahali hapa. Uko mahali hapa na kuna sehemu yote ya mwili wako ina tatizo, ishike. Au kuna mtu ambaye yuko mbali na wewe ambaye anaumwa na mwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji. Mtu huyo tu mtaje jina lake moyoni mwako. Mareke taraboshata. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwili ninakuamuru katika jina la Yesu. Huo ugonjwa, maumivu yote ambayo katika huo mwili, kuanzia sasa ninafukuza katika jina la Yesu. Loose them in the name of Jesus. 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 Hiyo maumivu ya miguu, maumivu ya koo, allergy zote, uvimbe wote, kila aina ya ugonjwa ulipata kwa madaktari, kuanzia sasa ninazikomesha katika jina la Yesu Kristo. Kila kiungo kilichokuwa kimeharibika ninakirejesha tena katika jina la Yesu. Kila kiungo kilichokuwa kimeharibika ninakirejesha tena katika jina la Yesu. Tumbo lililokuwa limekufa tunalirejesha tena katika jina la Yesu. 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 Ugonjwa, paki mizigo yako, ondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Receive the power of God. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. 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 Maumivu yote ya mgongo, huo mgongo mzima kuanzia sasa. Pingili zote zilizokaa ambazo hazijakaa sawa, ninaziweka sawa katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa ninaondoa katika Jina la Yesu Kristo. Maumivu ya tumbo ninayaondoa katika jina la Yesu. Maumivu ya kifua, kila ugonjwa wote wa ndani wa ngozi katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa umekomeshwa katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ya uponyaji. Sharabada parapatekeboshaka. Ninakutangazia wewe ni mzima. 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 Natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako. Umepona kuanzia sasa katika jina la Yesu. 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 Receive your healing in the name of Jesus. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo tatizo kwako hutaliona tena. Kama ulikuwa tasa, huo utasa umeondolewa katika jina la Yesu. Nenda kazae watoto katika jina la Yesu. Utarudi hapa ukatoa ushuhuda. Maumivu yote ya miguu yameondolewa. Hiyo miguu ni mizima katika jina la Yesu. Maumivu yote ya kiuno, maumivu ya mgongo yote yameondolewa katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yote yameondolewa katika jina la Yesu. Makataba bashata, high blood pressure haitakuwa tena kwako katika jina la Yesu. Allergies zote zimeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Ripa kapabashata reketaya taya bada mapote kete bosa taya rabaka tera basota rimando kapaya da bashata rabade babosata. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Receive your healing in the name of Jesus. Ndoa zozote ambazo zinasumbua, in the mighty name of Jesus, zinarejeshwa kwenye amani katika jina la Yesu. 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 Ndoa hiyo haitakuwa machungu kwako, itakuwa ya amani na ya furaha kwako katika jina la Yesu. Mare pataba shata, urejesho wa ule utamu na ule upendo kama wa kwanza unarejeshwa mchana wa leo katika jina la Yesu. Unapotoka mahali hapa utaona penzi limekuwa jipya tena katika jina la Yesu. Ndoa yako haitakuwa kipengele cha maombi, bali itakuwa ni sifa za furaha katika jina la Yesu Kristo. Inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Unapotoka mahali hapo utaona hali tofauti. Unapotoka mahali hapo utaona upendo ukiwashwa kwa upya tena katika jina la Yesu, na hakuna atakayezima. Biashara zote zilizokwama ambazo haziendelei, haziingizi faida, in the name of Jesus, ninaachilia kasi ya faida, kasi ya maendeleo katika jina la Yesu Kristo. Wateja wanatoka kushoto na kulia, mbele nyuma, watakuja. Mazeko pataya bashaka makota babasaka rapakate daba sherepa babasaka maleba basaka. The acceleration in your business. Ninaachilia kasi katika biashara yako, haitaingiza hasara tena, haitaingiza hasara tena. Waliokuwa wanahitaji kujenga maduka wakajenge, waliokuwa wanahitaji kumiliki biashara kubwa wamiliki. Ninafungua milango ya nchi ya Tanzania, nafungua milango ya China kwa ajili yako, nafungua milango ya nchi yote unayotaka. Nenda ukafanya biashara ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mare pakoka babosaka mare pakababosaka rekete shata kea mosaka babosaka. Watoto wote ambao wanasumbua wazazi wao na wamekufanya mpaka moyo wako uiname, hao watoto watasumbua tena katika jina la Yesu. Unapoondoka mchana wa leo utaona badiliko la tabia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia hii ni buffet, unajichukulia unavyotaka. There is atmosphere for miracles up here. Wingu la miujiza limetanda mahali hapa. Vyote vilivyochelewa, vyote vilivyochelewa, maombi yaliyochelewa, ninayafungasha kwa pamoja majibu yake, ninayaleta kwako ndani ya wiki hii inayoanza katika jina la Yesu Kristo. Ninayaleta kwako ndani ya wiki hii inayoanza katika jina la Yesu Kristo. Mapatoka taya bashaka, yote yaliyochelewa ninayakusanya kwa pamoja, ninayaleta ndani ya wiki hii yote katika jina la Yesu. Itakuwa ni double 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 katika jina la Yesu Kristo.
Ninawatoa mahali hapo katika jina la Yesu. Hamtakaa tena kwenye kukoma katika jina la Yesu. Hamtakaa tena kwenye kukoma katika jina la Yesu. Hamtakaa tena kwenye kukoma katika jina la Yesu. Ninawatoa mahali hapo. Mapapeba, ninawapush. Nawapush kwenye season mpya ya mafanikio kama familia katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao wanataka kazi, kuanzia wiki hii inayoanza Jumatatu, ninafungulia simu za kazi. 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 Maeba dokataya rabada bada bada bada. Ninafungulia simu za kazi. Nafungulia simu za kazi. Ninafungulia simu za kazi. Ninafungulia simu za kazi. Rapa deke kredebosha. Wao ambao wanastahili promotion, ninafungulia mlango wa promotion katika jina la Yesu. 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 Pokea, pokea, pokea. Hii ni buffet, unapokea kama unavyotaka. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwenye familia yenu. Taarifa mbaya za ajali, taarifa mbaya za mauti, taarifa mbaya za magonjwa, ninazifuta katika jina la Yesu. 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 Kila mpango wa kiovu wa uharibifu ambao shetani ameuweka kinyume chako na cha watu wako, huo mpango ninauskata in the mighty name of Jesus. Piga kelele pamoja nami, sema tawalika. Tawalika. Siku hizi kuanzia kesho zitakuwa ni siku bora za maisha yako katika jina la Yesu. Zitakuwa ni siku bora za maisha yako katika jina la Yesu. Kinywa chako hakitajaa maneno ya maumivu. Macho yako hayatajaa machozi ya maumivu, bali machozi yatakuwa ni machozi ya furaha, machozi ya Inua sauti yako ya shukrani, paza sauti yako ya shukrani. Inua mikono yako juu, mpe Bwana shukrani zako kwa sauti yako. Rapusia la mara la baba baba baba. Katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako vizuri, yote miwili. Shata. Miujiza, ishara na maajabu Bwana amefanya kwako. Weka tu mikono yako vizuri, kama unampenda Mungu, weka tu vizuri juu. Nataka nihesabu hadi tatu, kwa sababu nguvu ya Mungu iliyoko hapa sio ya kawaida. Ugonjwa umepokea uponyaji, uliye na shida yote Bwana ametoa majibu. Lakini ninachokisikia ndani yangu sawasawa na upako ulioshuka, ya kwamba kuinuka ni lazima. Wakati mtumishi wa Mungu pastor anaendelea kutuhudumia, Roho Mtakatifu akaniambia, David, kuinuka ni lazima. Kuinuka ni lazima. Nasema kuinuka ni lazima. Kwa dakika hizi 5 tulizonazo hapa saa hii, kuna mtu unakuja kulazimishwa kuinuka. Kwa upako ambao mtumishi wa Mungu ameushusha hapa, kuna mtu lazima uinuke. Nitahesabu hadi 3. Nikisema moja, unaita Yesu kwa nguvu. Yaani unaita Yesu kama hujawahi ita. Na asiweko mtu amekaa, iwe ni mtoto ama ni mtu mzima, asiweko mwenye amekaa sahihi. Kuinuka ni lazima. Kuinuka ni lazima. Kuinuka ni lazima. Hii sauti ya Roho Mtakatifu iliposema na mimi, David, kuinuka ni lazima. Maana yake sio ombi, ni lazima uinuke. Nguvu ya Mungu itasafiri na wewe mpaka kwenye kizuizi chako. Nguvu ya Mungu itasafiri na wewe hadi kwenye biashara yako. Nguvu ya Mungu itasafiri na wewe hadi kwenye huduma yako. Nguvu ya Mungu itasafiri na wewe hadi kwenye malengo yako. Nguvu ya Mungu itasafiri na wewe hadi kwenye ndoa yako. Nguvu ya Mungu itasafiri kwenye masomo yako. Nguvu ya Mungu itasafiri mahali popote pakwako. Popote pakwako. Kuinuka ni lazima.
Amen.
Kuinuka ni lazima.
Amen.
Nyosha mikono yako. Nitahesabu 1 hadi 3. Utaita Yesu kama hujawahi ita. Utaita Yesu kwa nguvu kama hujawahi ita.
Amen.
Alafu kuna jambo linaenda kutoka.